Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na mchezaji wa Kizambia ambaye kwa sasa anacheza soka la kulipwa katika nchi ya Morocco. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji ambaye anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji Clatous Chota Chama, the Triple C Mwamba Lusaka, ambapo kwa sasa anahusishwa kurejea katika nchi ya Tanzania. Ifahamike katika siku za karibuni mchezaji Clatous Chota Chama yeye mwenyewe aliweza kukiri kwamba kuchoshwa na mazingira ya nchini Morocco, kwa maana kwamba Chama anataka kurejea katika nchi ya Tanzania. Ukiangalia nafasi ambayo Chama anacheza ni kiungo mshambuliaji, lakini kwa nchi ya Morocco basi viungo wapikaji wa mpira wapo wa kutosha. Kwa hiyo Clatous Chota Chama the Triple C Mwamba Lusaka anaamua kurejea katika nchi ya Tanzania, ambapo katika siku ya karibuni tumeweza kuwasikia Chama kupitia kwa Salimu Abdalla Try Again. Huyu ni makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba, ameweza kusema hivi: sisi tumewekeza Chama kwenda Berkane, lakini katika moja ya masharti ya mkataba huo ni kwamba atakaposhindwa kwenye klabu hiyo atarudi Simba. Kwa hiyo Chama anaona hana furaha huko aliko, mimi sina taarifa hizo, basi anakaribishwa Simba, hapa ni nyumbani kwake. Mwalimu atakapoona anamhitaji mchezaji yoyote, uongozi wetu hautashindwa wala hautasita kumleta kwa sababu ana uwezo huo upo. Tunaweza kumshusha mchezaji yoyote kutoka Afrika au nje ya Afrika, fedha tunayo. Maneno mazito kutoka kwa mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba Abdallah Try Again, ambapo kwa upande wake ameweza kuvutia nati ya Simba ndani ya klabu yake. Lakini kwa upande wa Haji Sunday Manara, kupitia kwa vyombo vya habari, Haji Sunday Manara ameweza kuposti na kusema kwamba mchezaji Clatous Chota Chama ni swala la muda tu kutua katika klabu ya soka ya Yanga, kwa maana kwamba mchezaji anafahamika kwa jina la Clatous Chota Chama tayari ameshamalizana na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine, kufuatia ugumu wa maisha anayokutana nayo katika timu ya RS Berkane nchini Morocco, kiungo wa zamani wa Simba raia wa Zambia Clatous Chota Chama sasa ameomba kurudi kwa mabosi wake wa zamani wa Simba Sports Club. Chama aliachana na Simba mwishoni mwa msimu uliopita akajiunga katika klabu ya RS Berkane nchini Morocco, akiona kwamba ni moja ya klabu ambayo itakwenda kumlipa mshahara mkubwa. Bila kusahau, Chama aliweza kusema kwamba kwa sasa ameitumikia klabu ya soka Simba kwa miaka mitatu, kwa hiyo anaomba kuondoka ndani ya uongozi wa Simba. Kwa hiyo chanzo chetu kimeweza kufuatilia kwa ndani kabisa za ndani na imeweza kufahamika kwamba hivi karibuni Chama alimpigia simu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salimu Abdallah Try Again akimwomba amfanyie mchakato wa kumrejesha Msimbazi, kwani hana furaha na maisha ndani ya klabu ya soka ya RS Berkane. Ndio maana Chama ameamua kwa sasa anataka arudi katika nchi ya Tanzania, lakini moja kati ya klabu yake pendwa ambayo anaipendwa ni klabu ya soka ya Simba, kwa sababu Simba ni moja ya klabu ambayo inampa manufaa makubwa. Ukiangalia Chama ni moja ya wachezaji ambao aliweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba, lakini katika misimu mitatu ambayo aliweza kucheza aliweza kuwa katika kiwango bora kabisa, moja ya wachezaji tegemeo, moja ya wachezaji hatari ndani ya kikosi cha Simba. Chini ya kocha Pablo Franco Martin ameweza kurejesha makali ya Simba, lakini ndio hivyo, Chama naye pia anaorodheshwa ama anahusishwa kurudi ndani ya kikosi, na yeye mwenyewe Chama ameweza kuthibitisha taarifa hiyo mara baada ya kumpigia Abdallah Try Again na kusema kwamba ataka arejee ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Msimbazi kwa sababu ni timu kubwa, timu ambayo imempa mafanikio makubwa. Eh bwana, kama umeweza kutufuatilia ndio hivyo. Kwa upande wa Manara ameweza kuvutia manati kwake, huku ya Simba nao wakivutia manati kwao. Tuambie kwa upande wako, unamshauri Chama aende Simba ama aende Yanga? Donesha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.